Mimi najua mumeamua kuchagua Karish, ndio? Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Muminji. Na mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Neguo, neguo, niĩ ndigoraga guoya. Wewe Kasongo, hapana subua Karish. Kuja shindana na Riggy G ndio wa rika yako. Huyu mtoto mdogo Karish anawindwa kama mnyama. Ruku anapitia na helikopta huko juu, polisi wako chini, Karida ako pande hii. Kai mwana ũmwe arahĩtwo ta thia. Ya? Arahũrwo na ndege, akahũrwo na gũkũ thĩ. Ruto agaita mbeca gũkũ itahia na mbeca, ahũre mwana ũyũ witũ. Nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ mũkũrũgama nake? Ward ya Ndawa imetoa wabunge 4, si ndio? Wadi ya Evurore imetoa wajumbe 3. Muminji tangu uhuru hamjatoa mbunge. Mungu, kwa sababu Mungu halali, Mungu yule wa mbinguni amesema wakati ya Muminji kutoa mbunge ni wakati huu. Kwa hivyo watu wa Muminji, mimi nimetembea hapa, nimeaibika. Hapa kazi ni mingi, na Mungu amepatia nyinyi nafasi ya kupata mjumbe kutoka hapa akuje amsaidie. Kwa hivyo mimi naomba watu ya Muminji, kila mtu saa 10 na usiku mkuwe kwa laini mpigie huyu Karish, mtatokea. Nĩmũkaumĩra.
Kasongo anatumia pesa yetu kufanya siasa. 400 million nendo mekuthe ino Mbeere North thaino. 400 million imetukika katika siasa ya Mbeere. Wakati wewe Kasongo unaambia walimu wa JSS ati wangoje another 2 years ndio wapewe kazi permanent. Semeni shetani ashindwe. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Jana katika kanisa mahali panaitwa Marsabit, hata Wakristo ni kidogo sana huko kwa sababu wengine ni Muslims. Amepeana 100 million Kenya shillings ile ingira ukirita cukuru cietu guku. Semeni Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo, tumekuja na wewe hapa 2 years ago, ukakuja ukaingia kwa tractor ukaendesha, ukasema hii barabara in 2 months itakuwa sawa sawa. Barabara haijasonga hata senti moja. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo aenda. Mwambieni aende. Mwambieni aende. Mwambieni aende. Mwambieni aende.
Mkiwaona weka safe distance. Mnakumbuka wakati wa corona vile tulikuwa weka safe distance? Kasongo na mutu na watu wake ukiwaona kanyanga nini mbali, sababu ile ugonjwa wako nayo anaweza kuambukiza wewe kila wakati, na sisi tunataka kukaa tukiwa wazima. They are worse than corona. They are worse than any other disease you can ever think of, because my problem is the lies being told by Kasongo and his people. Unajua hata uongo saa ingine unaweza, but the extent that you believe in your own lies, it's very serious. Wewe uniambie uongo na unajua. You know you are only two, there are only two people you can't cheat. Mungu huwezi mdanganya na huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. So lakini hawa wanajidanganya na wanaamini uongo wao. Tumekuja kuwaambia ya kwamba Rais Ruto na serikali yake wamegonjeka na kwa hivyo wanataka kuondolewa mamlakani. Tuko pamoja? Nerwaigura turauga na msidanganywe. We want to demonstrate to you that William Ruto is a liar. Huyu jamaa anasema uongo kama ameshikilia Biblia. William Ruto lies with a Bible on his hands, he doesn't blink na hana hata haya. Wasikia hivyo mimi nawaambia? Mnasikia hivyo nawaambia? Kama mtu anawaambia ati SHA inafanya kazi, nyinyi ndio wagonjwa, munaenda hospitali na bili hailipwi. Muongo ama si muongo? Muongo si muongo?